Kidogo, tusonge kidogo pale mbele so that we can have one meeting.
Tinde kayudona
Aya, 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 aya. Wananchi wa Homa Bay hamjambo? Homa Bay hamjambo? Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie? Jodhurwa umor? Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hewani hivi watu wa Homa Bay. Asanteni sana. Asante sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru watu wa Homa Bay. Mimi nimelala hapa kwenu na nimefurahi sana mumenikaribisha. Mimi nataka niseme asante kwa sababu ya urafiki wenu, na nimekuja hapa leo hapa Dala, na mimi najua nimechukua muda mrefu sijakuja hapa Homa Bay. Corona kidogo ilitusumbua, lakini nimesema liwe liwalo, lazima nipitie hapa niwasalimie. Sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi. Mara ya mwisho nilikuja pale kuanzisha barabara, na tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima mambo ya maendeleo ya Homa Bay iwe katikati ya hiyo mpango. Ndio tukapanga hii barabara ilikuwa inawasumbua kutoka Kendu Bay mpaka hapa, tumeirekebisha. Barabara ya kutoka Kisii kupitia Oyugis kwenda mpaka Ahero tunairekebisha. Barabara ya kutoka hapa kwenda Mbita tunairekebisha. Jana nilisimama pale Kadel na nikawaambia watu wa Kadel, ile barabara ya kutoka Kadel kwenda Apala mpaka Kanyatiang, hiyo barabara lazima tutengeneze. Wawinjori, Nikawaambia vile vile barabara ya kutoka Nyaburu kwenda mpaka Rangwe, hiyo barabara saa hizi tena tunatengeneza. Tunaelewana? Na vile vile nikawaambia barabara ya kutoka pale Suba kwenda Sindo mpaka Kiabuya, hiyo barabara vile vile tunatengeneza. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Homa Bay? Pia nataka niwaeleze, kwa sababu tunajenga shule za teknolojia, Technical Training College katika Kenya. Tumesema hata hapa Homa Bay, Homa Bay shall not be left behind. Tumemaliza kujenga Technical Training College ya Rangwe. Tunaendelea and we are almost complete na Kabondo Kasipul, na ya Kasipul pia. Saa hizi tunajenga ya Suba North pale na itakamilika in the next couple of months, ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa hapa Homa Bay wanapata mahali pa kusoma ufundi wa teknolojia ili tuweze kuambatana na wao katika safari ya kutengeneza Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Homa Bay? Jambo la tatu, tulikubaliana lazima tuunganishe stima. 2013 watu walikuwa na stima hapa Homa Bay walikuwa watu 11,000, 11,000 people. Lakini saa hizi after 9 years tumekunanisha watu na stima watu 93,000. 93,000 people are connected to electricity today in Homa Bay County. Tunaelewana? Tunajua bado tuko na matatizo ya maji hapa Homa Bay Town. Sawa sawa. At the moment tukiendelea saa hizi tuko na pesa milioni 700 ya town ya Oyugis. Saa hizi tunaendesha mambo ya maji pale Oyugis. Tukiendelea saa hizi town yetu ya hapa Kendu Bay tuko na milioni project ya milioni 600 inaendelea ya maji pale Kendu Bay. Katika mji huu wenu wa Homa Bay, we have a program we are going to sign shortly ya 1.2 billion ya maji ya hapa Homa Bay City. Wawinjore, elewana? Lakini pia mimi nimekuja hapa. Sawa sawa. Nasema kuna barabara ingine hapo. Haya, mtaniambia ndio niende nipange. Lakini hata na hivyo, leo nimewatembelea niwasalimie, na si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine mwaka ujao. Nyinyi watu wa Homa Bay County muko tayari? Muko tayari tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja na watu wa Homa Bay, pamoja na watu ya region hii? Mimi nimekuja niwaambie hivi, na nataka mnisikize kwa makini. Mimi nasema hiyo mpango ya serikali ya mwaka ujao, priority number one, agenda number one katika budget ya kwanza, vile tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four, mimi ninasema mwaka ujao we must commit the first 100 billion Kenya shillings in making sure these young people have opportunity to work. Nyinyi mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri. Mimi ninasema hivi, kuna vile tulikuwa tumepanga, lakini tukaletewa shida na mambo mengine ya kubadilisha katiba sijui na nini. Lakini mimi nawaambia priority number one sio kubadilisha katiba, ati tutengeneze mamlaka ya rais, ati tuongeze cheo sijui ya viongozi. Priority number one ni kuweka pesa katika miradi na mpango ambayo itapatia hawa vijana ajira kwanza.
as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, wengi wetu hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na degree, diploma na certificate? Mimi nauliza nyinyi, hawa vijana, kabla hatujapanga mambo yetu kama viongozi, mambo ya ubinafsi, si jameni tupange kwanza vile hawa vijana wetu watapata ajira? Ala, ama namna gani? Let us get our priorities right, my friends. Sijui kama tunaelewana. Ndio muliona mimi nilikosana na wale watu wa BBI na Rege, kwa sababu nilimwambia hamuwezi kupanga vile tunaweza kujiongezea viti kama viongozi kabla hatujasort out mambo ya hawa vijana. Watu wawache bwana. Watu wa Homa Bay, sijui kama tunaelewana. Mimi nauliza wewe mtu ya Homa Bay, what is a priority? Priority ni kubadilisha katiba ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi? Si priority ni hawa vijana wetu jameni, tuwapatie ajira kwanza. Ah, bana, watu wawache madharau bwana, na wawache kiburi. Kenya ni yetu sisi wote, sio ya viongozi peke yao. Ama ni aje watu wa Homa Bay? Bwana, lazima tuambiane ukweli. Tunaelewana? Mimi nasema jambo la pili. Mimi nasema jambo la pili. Kenya asilimia 80, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Hawa wafanyabiashara kidogo kidogo hawa ndio wanaendesha uchumi ya Kenya, ndio wanaajiri watu wengi zaidi. Lakini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanateseka kwa sababu kama sio jua ni mvua, kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni Fuliza, kama sio Fuliza wameingizwa ndani ya CRB. Hawa watu hawawezi kufanya biashara. Mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, si mmesoma gazeti ya Standard leo? Si wanasema Fuliza inahangaisha watu? Ni kweli ama si kweli? Yes, mimi nasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kabla hatujapanga mambo ya kubadilisha katiba sijui na kufanya nini, kwanza tuweke hazina, proper fund, 50 billion shillings every year to support micro, small and medium enterprise, tukianza na mama mboga, tukianza na watu ya boda boda, tukianza na wafanyabiashara wote. Sijui tunaelewana watu wa Homa Bay? Tunaelewana? Mimi ninasema hivi, hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya watu wa bodaboda. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya wavuvi. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa mambo ya ukulima. Watu wa hapa, ninauliza nyinyi watu wa Homa Bay, tunakubaliana? Tunakubaliana? Ndio mnasikia mimi nasema hiyo uchumi ya mwaka ujao lazima kwanza, kabla hatujabadilisha katiba, tubadilishe nini? Tubadilishe uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tutapatia hawa nafasi vijana wetu wapate kazi. Tunaelewana? Tukibadilisha uchumi ndio tutaweka pesa katika micro, small and medium enterprise, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao. Mimi nimekuja hapa Homa Bay, wangwana wa Homa Bay, mimi nauliza nyinyi Homa Bay, mnasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza, hawa vijana wapate ajira? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, sivyo? Wale wanakubaliana mimi tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Bwana, wacha tubadilishe uchumi kwanza, ndio hawa vijana wetu ambao tumewalea na tumewasomesha, kwanza tuwapangie ajira kwanza.
As a matter of priority. Tunaelewana Homa Bay? Sasa mimi nauliza nyinyi, si tumekubaliana tunabadilisha uchumi kwanza? Mnataka tukibadilisha uchumi tuanze juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini kwa hawa vijana jobless, tuwasort out kwanza, tuwapangie ajira ili wajisimamie, alafu tuende kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa chini, tuwapatie pesa wainue biashara yao. Mimi nauliza nyinyi Homa Bay, mnasema tuanze chini hapa kwa bottom, hapa hapa bottom, alafu tuende up? Yaani mnasema bottom up ama mmesemaje? Mmesemaje? Mmesema tuanze bottom ndio tupandishe kila mtu bottom up. Wapi watu wa bottom up? Tuko pamoja Homa Bay, tunaelewana? Na mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kabila, dini, rangi ama mahali mtu ametoka. Jameni, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si Waswahili wanasema umoja ni nguvu? Jameni, mimi nawauliza watu wa Homa Bay, kama watu wa Kenya, mimi nawaomba tuungane. Homa Bay, mimi nawaomba tuungane, tushirikiane, kwa sababu umoja ni nguvu. Watu wa Homa Bay, mnakubali tuungane? Mnakubali jameni tufanye kazi pamoja? Watu wa Homa Bay, mnakubali tufanye kazi pamoja? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Wadosi, si mnajua mimi si mgeni hapa. Si mnajua mimi hapa nimesimama. Siku ile ya Agwambo walikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, si nilisimama na yeye mpaka akapata kiti ya prime minister. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si nimesimama na Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Mimi nimesema safari hii mimi nasimama na hawa mahasla mpaka yule ambaye hana kazi apate kazi na yule biashara yake ni kidogo apate biashara. Ala, kwani kuna mahali imeandikwa kazi yangu ni kusimama na wadosi peke yao? Hapana, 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 no. Safari hii mimi nasimama na hawa watu wadogo wadogo hawa. Tunaelewana watu wa Homa Bay? Tunaelewana? Sasa sikizeni. Si mnajua hawa wanaume wamenipangia kiasi, lakini mimi nimejipanga mbaya sana. Mbaya. Sijui kama tunaelewana. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, mimi nawauliza. So mnasikia siku hizi wanaanza kuniita majina, oh sijui Ruto ni mkora, oh sijui Ruto ni mwizi, oh. Mimi nauliza nyinyi, siku ile mimi nilikuwa nasimama na Agwambo, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri? Siku ile mimi nasimama na Uhuru, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri? Mbona saa hii nimesema nasimama na hao hawana kazi, wanaanza kuniita majina? Watu wawache bwana, wawache maneno, wawache maneno, wawache story. Hapana, hapana, no. Sijui tunaelewana watu wa Homa Bay? Tumekubaliana? Na mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi nataka niwaone macho kwa macho, because what I am telling you is what I believe in. And my friends, mimi nataka niwaulize, si mnajua mimi ni naibu wa rais wa Kenya as I stand here, ama, and I am not a madman, my friend. Na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Na hii Kenya tutabadilisha pamoja na nyinyi. Na kama kuna mtu anafikiria mimi nitakuja hapa Homa Bay anitoroshe, mimi sitoki. Mimi nitaenda nirudi tena, niende nirudi tena, niende nirudi tena. Watu tuanze kuzoeana, ama namna gani? Si tuanze kuzoeana, kwa sababu sisi wote ni Wakenya, ama namna gani? Homa Bay, Tumekubaliana? Kwa sababu bado mimi ninaenda mpaka kule Sori na nitaenda Muhuru Bay. Na wakati nimekuja hapa najua kuna mahasla wa tauni hii. Si ni kweli? Si ni kweli? Na si mnajua mimi ni mtu nimejipanga. Mimi niko na mpango kiasi. Sawa sawa. Lakini nimesema hivi kabla hawajaongea, nimesema hivi. Leo mimi nitawapatia kitu kidogo ya kuinua biashara yenu. Lakini nataka mnisikize vizuri. Mwaka ujao pesa hatutakuwa tunatoa kwa mfuko yetu. Mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule na kulipa basari, mwaka ujao tutaweka milioni 150 kila constituency kila mwaka ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kuinua biashara yao. That is what we must do so that we can grow everybody's business. Tunaelewana watu wa Homa Bay? Tunaelewana? Tumekubaliana? Tutakutembea pamoja. Wawinjori, Wawinjori, hebu nione kwa mkono wala anasema tuko tayari tutatembea pamoja. So nyinyi watu wa bodaboda muko area? Watu wa boda muko? Watu wa boda muko? Mimi nitawapangia sawa sawa. Shilingi milioni 1 nitawacha hapa ya watu wa bodaboda wajipange, na tutawacha hapa shilingi milioni 1 ingine ya kina mama wafanyabiashara wa hapa wote tauni hii, nitawaachia milioni 1, lakini mtapangwa vizuri. Tunaelewana? Tunaelewana? Wawinjori wapangwe vizuri. Mimi sitaki kelele na mimi sitaki fujo. Sawa sawa. Mimi nawapenda sana Homa Bay, na mimi nitaenda alafu nitarudi. Tumekubaliana watu wa Homa Bay? Tumekubaliana? Bodaboda na hawa kina mama mtapangwa, lakini kesho asubuhi mjipange hapa ndio muweze kushughulikiwa. Sitaki mupigane na sitaki fujo. Nataka biashara ya kila mtu iinuke, alafu tutajipanga tukienda mbele. Tumekubaliana? Mimi nataka niseme asante sana. Nyasaye ukwedu kendo oti oritu. Mungu awabariki sana. God bless you. Thank you very much. Asanteni sana.
Tungesonga songa hapo, tusonge kidogo, tusonge kidogo pale mbele, so that we can have one meeting. Aya. Aya, aya, aya. Wananchi wa Homa Bay, hamjambo? Homa Bay, hamjambo? Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie? Jodhurwa umor? Bwana Yesu asifiwe. Si munisalimie hewani hivi watu wa Homa Bay. Asanteni sana. Asante sana. Kwanza, mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru watu wa Homa Bay. Mimi nimelala hapa kwenu na nimefurahi sana mumenikaribisha. Na nimekuja hapa leo, hapa Dala, na mimi najua Nimechukua muda mrefu sijakuja hapa Homa Bay. Corona kidogo ilitusumbua, lakini nimesema liwe liwalo, lazima nipitie hapa niwasalimie. Sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi. Mara ya mwisho nilikuja pale kuanzisha barabara, na tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima mambo ya maendeleo ya Homa Bay iwe katikati ya hiyo mpango. Ndio tukapanga hii barabara ilikuwa inawasumbua kutoka Kendu Bay mpaka hapa, tumeirekebisha. Barabara ya kutoka Kisii kupitia Oyugis kwenda mpaka Ahero tunairekebisha. Barabara ya kutoka hapa kwenda Mbita tunairekebisha. Jana nilisimama pale Kadel na nikawaambia watu wa Kadel, ile barabara ya kutoka Kadel kwenda Apala mpaka Kanyathiang, hiyo barabara lazima tutengeneze. Wawinjore, nikawaambia vile vile barabara ya kutoka Nyaburu kwenda mpaka Rangwe, hiyo barabara saa hizi tena tunatengeneza. Tunaelewana? Na vile vile nikawaambia barabara ya kutoka pale Suba kwenda Sindo mpaka Kiabuya, hiyo barabara vile vile tunatengeneza. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Homa Bay? Pia nataka niwaeleze, kwa sababu tunajenga shule za teknolojia, Technical Training College katika Kenya. Tumesema hata hapa Homa Bay, Homa Bay shall not be left behind. Tumemaliza kujenga Technical Training College ya Rangwe. Tunaendelea and we are almost complete na Kabondo Kasipul, na ya Kasipul pia. Saa hizi tunajenga ya Suba North pale na itakamilika in the next couple of months, ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa hapa Homa Bay wanapata mahali pa kusoma ufundi wa teknolojia ili tuweze kuambatana na wao katika safari ya kutengeneza Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Homa Bay? Jambo la tatu, tulikubaliana lazima tuunganishe stima. 2013 watu walikuwa na stima hapa Homa Bay walikuwa watu 11,000, 11,000 people. Lakini saa hizi after 9 years tumekunanisha watu na stima watu 93,000. 93,000 people are connected to electricity today in Homa Bay County. Tunaelewana? Tunajua bado tuko na matatizo ya maji hapa Homa Bay Town. Sawa sawa. At the moment, tukiendelea saa hizi tuko na pesa milioni 700 ya town ya Oyugis. Saa hizi tunaendesha mambo ya maji pale Oyugis. Tukiendelea saa hizi town yetu ya hapa Kendu Bay tuko na project ya milioni 600 inaendelea ya maji pale Kendu Bay. Katika mji huu wenu wa Homa Bay, we have a program we are going to sign shortly ya 1.2 billion ya maji ya hapa Homa Bay City. Wawinjore, tunaelewana? Lakini pia mimi nimekuja hapa. Sawa sawa. Nasema kuna barabara ingine hapo.
Haya, mtaniambia ndio niende nipange. Lakini hata na hivyo, leo nimewatembelea niwasalimie, na si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka ujao. Nyinyi watu wa Homa Bay County muko tayari? Muko tayari tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja na watu wa Homa Bay, pamoja na watu ya region hii? Mimi nimekuja niwaambie hivi, na nataka mnisikize kwa makini. Mimi nasema hiyo mpango ya serikali ya mwaka ujao, priority number one, agenda number one katika budget ya kwanza, vile tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four, mimi ninasema mwaka ujao we must commit the first 100 billion Kenya shillings in making sure these young people have opportunity to work. Nyinyi mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri. Mimi ninasema hivi, kuna vile tulikuwa tumepanga, lakini tukaletewa shida na mambo mengine ya kubadilisha katiba sijui na nini. Lakini mimi nawaambia priority number one sio kubadilisha katiba, ati tutengeneze mamlaka ya rais, ati tuongeze cheo sijui ya viongozi. Priority number one ni kuweka pesa katika miradi na mpango ambayo itapatia hawa vijana ajira kwanza, as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, wengi wetu hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na degree, diploma na certificate? Mimi nauliza nyinyi, hawa vijana, kabla hatujapanga mambo yetu kama viongozi, mambo si pange kwanza, vijana wetu watapata ajira ala ama namna gani? Let us get our priorities right, my friends. Tunaelewana? Ndio muliona mimi nilikosana na wale watu wa BBI na Rege kwa sababu nilimwambia hamuwezi kupanga vile tunaweza kujiongezea viti kama viongozi kabla hatuja sort out mambo ya hawa vijana. Ah, watu wawache bwana. Hapana, no. Watu wa Homa Bay, sijui kama tunaelewana. Mimi nauliza wewe mtu ya Homa Bay, what is a priority? Priority ni kubadilisha katiba ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi? Si priority ni hawa vijana wetu jameni, tuwapatie ajira kwanza. Ah, bana, watu wawache madharau bwana, na wawache kiburi. Kenya ni yetu sisi wote, sio ya viongozi peke yao. Ama ni aje watu wa Homa Bay? Eh, bwana, lazima tuambiane ukweli. Tunaelewana? Mimi nasema jambo la pili. Mimi nasema jambo la pili. Kenya, asilimia 80, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Hawa wafanyabiashara kidogo kidogo hawa ndio wanaendesha uchumi ya Kenya, ndio wanaajiri watu wengi zaidi. Lakini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanateseka kwa sababu kama sio jua ni mvua, kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni Fuliza, kama sio Fuliza wameingizwa ndani ya CRB. Hawa watu hawawezi kufanya biashara. Mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, si mumesoma gazeti ya Standard leo? Si wanasema Fuliza inahangaisha watu? Ni kweli ama si kweli? Yes, mimi nasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kabla hatujapanga mambo ya kubadilisha katiba sijui na kufanya nini, kwanza tuweke hazina, proper fund, 50 billion shillings every year to support micro, small and medium enterprise, kukianza na mama mboga, tukianza na watu ya boda boda, tukianza na wafanyabiashara wote. Sijui kama tunaelewana watu wa Homa Bay. Tunaelewana? Mimi ninasema hivi, hakuna makosa Tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya watu wa bodaboda. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sacco ya wavuvi. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa mambo ya ukulima. Watu wa hapa, mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, tunakubaliana? Tunakubaliana? Ndio mnasikia mimi nasema hiyo uchumi ya mwaka ujao lazima kwanza, kabla hatujabadilisha katiba, tubadilishe nini? Tubadilishe uchumi. Kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tutapatia hawa nafasi vijana wetu wapate kazi. Tunaelewana? Tukibadilisha uchumi ndio tutaweka pesa katika micro, small and medium enterprise, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao. Mimi nimekuja hapa Homa Bay, waungwana wa Homa Bay, mimi nauliza nyinyi, nyinyi Homa Bay, mnasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza, hawa vijana wapate ajira? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, sivyo? Wale wanakubaliana mimi tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Bwana, wacha tubadilishe uchumi kwanza. Ndio hawa vijana wetu ambao tumewalea na tumewasomesha, kwanza tuwapangie ajira kwanza, as a matter of priority. Tunaelewana Homa Bay? Sasa mimi nauliza nyinyi, si tumekubaliana tunabadilisha uchumi kwanza? Mnataka tukibadilisha uchumi tuanze juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini kwa hawa vijana jobless, tuwasort out kwanza, tuwapangie ajira ili wajisimamie, alafu tuende kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa chini, tuwapatie pesa wainue biashara yao. Mimi nauliza nyinyi Homa Bay, mnasema tuanze chini hapa kwa bottom hapa, hapa bottom, alafu tuende up? Yaani mnasema bottom up ama mmesemaje? Mmesemaje? Mmesema tuanze bottom ndio tupandishe kila mtu bottom up. Wapi watu wa bottom up? Tuko pamoja Homa Bay? Tunaelewana? Na mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kabila, dini, rangi ama mahali mtu ametoka. Jameni, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si Waswahili wanasema umoja ni nguvu, jameni? Mimi nawauliza watu wa Homa Bay, kama watu wa Kenya, mimi nawaomba tuungane. Homa Bay, mimi nawaomba tuungane, tushirikiane, kwa sababu umoja ni nguvu. Watu wa Homa Bay, mnakubali tuungane? Mnakubali jameni tufanye kazi pamoja? Watu wa Homa Bay, mnakubali tufanye kazi pamoja? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Wadosi, si mnajua mimi si mgeni hapa? Si mnajua mimi hapa nimesimama? Siku ile Agwambo alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, si nilisimama na yeye mpaka akapata kiti ya prime minister? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si nimesimama na Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Mimi nimesema safari hii mimi nasimama na hawa mahustler mpaka yule ambaye hana kazi apate kazi, na yule biashara yake ni kidogo apate biashara. Ala, kwani kuna mahali imeandikwa kazi yangu ni kusimama na wadosi peke yao? Hapana, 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 no. Safari hii mimi nasimama na hawa watu wadogo wadogo hawa. Tunaelewana watu wa Homa Bay? Tunaelewana? Sasa sikizeni. Si mnajua hawa wanaume wamenipangia Wamenipangia kiasi, lakini mimi nimejipanga mbaya sana. Mbaya. Sijui kama tunaelewana. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, mimi nawauliza. So mnasikia siku hizi wanaanza kuniita majina, oh sijui Ruto ni mkora, oh sijui Ruto ni mwizi, oh. Mimi nauliza nyinyi. Siku ile mimi nilikuwa nasimama na Agwambo, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri? Siku ile mimi nasimama na Uhuru, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri? Mbona saa hii nimesema nasimama na hao hawana kazi wanaanza kuniita majina? Watu wawache bwana, wawache maneno. Wawache maneno. Wawache story. Hapana. Hapana. No. Sijui tunaelewana watu wa Homa Bay. Tumekubaliana? Na mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi nataka niwaone macho kwa macho. Because what I am telling you is what I believe in. And my friends, mimi nataka niwaulize. Si mnajua mimi ni naibu wa rais wa Kenya as I stand here. Ama, and I am not a madman, my friend. Na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Na hii Kenya tutabadilisha pamoja na nyinyi. Na kama kuna mtu anafikiria mimi nitakuja hapa Homa Bay anitoroshe, mimi sitoki. Mimi nitaenda nirudi tena. Niende nirudi tena. Niende nirudi tena. Watu tuanze kuzoeana. Ama namna gani? Si tuanze kuzoeana? Kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Ama namna gani Homa Bay? Tumekubaliana? Kwa sababu bado mimi ninaenda mpaka kule Sori na nitaenda Muhuru Bay. Na wakati nimekuja hapa najua kuna mahasla wa tauni hii. Si ni kweli? Si ni kweli? Na si mnajua mimi ni mtu nimejipanga? Mimi niko na mpango kiasi. Sawa sawa. Lakini nimesema hivi kabla hawajaongea, nimesema hivi. Leo mimi nitawapatia kitu kidogo ya kuinua biashara yenu. Lakini nataka munisikize vizuri. Mwaka ujao pesa hatutakuwa tunatoa kwa mfuko yetu. Mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule na kulipa basari, mwaka ujao tutaweka milioni 150 kila constituency kila mwaka ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kuinua biashara yao. That is what we must do so that we can grow everybody's business. Tunaelewana watu wa Homa Bay? Tunaelewana? Tumekubaliana? Tutakutembea pamoja. Wawinjori. Wawinjori. Hebu nione kwa mkono wala anasema tuko tayari tutatembea pamoja. So nyinyi watu wa bodaboda muko area? Watu wa boda muko? Watu wa boda muko? Mimi nitawapangia. Sawa sawa. Shilingi milioni 1 nitawacha hapa ya watu wa bodaboda wajipange. Na nitawacha hapa shilingi milioni 1 ingine ya kina mama wafanyibiashara wa hapa wote tauni hii, nitawaachia milioni 1, lakini mtapangwa vizuri. Tunaelewana? Tunaelewana? Wawinjori wapangwe vizuri. Mimi sitaki kelele na mimi sitaki fujo. Sawa sawa. Mimi nawapenda sana Homa Bay, na mimi nitaenda alafu nitarudi. Tumekubaliana watu wa Homa Bay? Tumekubaliana? Na hawa kina mama mtapangwa, lakini kesho asubuhi mjipange hapa ndio muweze kushughulikiwa. Sitaki mupigane na sitaki fujo. Nataka kila mtu iinuke, alafu tutajipanga tukienda mbele. Tumekubaliana? Mimi nataka niseme asante sana. Nyasaye okwedhu kendo oti oritu. Mungu awabariki sana. God bless you. Thank you very much. Asanteni sana.
Jothurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani jameni. Mimi kwanza nimesema asante sana kwa kunikaribisha hapa Homa Bay. Mimi nimelelewa area hapa, si ndio? Na mko na mji mzuri. Nimesimama hapa leo, watu wa Homa Bay, sawa sawa, kwa sababu nimetembea hapa, kubaliane vile tunaweza kwenda mbele pamoja, na nimekuja hapa na salamu nyingi, si namna hiyo? Najua imekuwa muda, mara ya mwisho nilikuja kanisani hapa kwa kanisa la Katoliki hapa juu, si namna hiyo? Alafu nikakuja mambo ya barabara sehemu hiyo ingine. Homa Bay wameniuliza hapa leo ya kwamba hapa kuna matatizo ya maji, lakini nimewaambia tayari tuko na mpango na tuko na mradi wa shilingi bilioni 1 na laki 2 ya maji ya Homa Bay. Inabaki sehemu kidogo ili tushughulikie sewage system na maji ya Homa. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ananiambia iko matatizo ya hospitali. Tutaongea na gavana wenu ili tupange mambo ya hospitali ya hapa, ili tuhakikishe ya kwamba wakati tuna develop Kenya, lazima Homa Bay iwe katikati ya ile. Tunaelewana? Lakini mimi nimesema hivi, mimi najua tuko na changamoto, na ndio sababu kupitia hapa watu wengi tuelewane. Tunaelewana? Sisi ni wa, si nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua? Kuna mtu atawalazimisha? Si nyinyi ndio mtaamua nani kiongozi kutoka MCA mpaka rais? Si nyinyi ndio mko na uwezo ya kuamua? Hoteli Nairobi ati wanafanyia watu interview. Nataka kwenda Safari Park unafanyiwa interview. Kuna mtu mlitana yenu aende afanyie watu interview? Ndio kuamua ama wale wako kwa hoteli Nairobi? Si nyinyi ndio kuamua? Kama kuna interview, si kila mtu akuje hapa afanyiwe interview na wananchi hawa? Ama namna gani? Ama ni aje watu wa Homa Bay? Kubaliana? Na nimesema nikiwa hapa na hizo kazi yote tumefanya, nimesema barabara mpya mita 250 mpya, tumeunganisha stima kutoka 11,000 mpaka imefika 93,000. Tumejenga shule ya teknolojia nne mpya, tumejenga Rangwe, tumejenga Kabondo Kasipul, tumejenga Kasipul, saa hii tunajenga kule Suba North Technical Training College ya hawa vijana wa Homa Bay County wasome ufundi na ndio wachangie katika mbele. Elewana? Lakini nimesema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, sisi hatutaki kuchanganyikiwa. Next year, vile tulikuwa tumepanga, priority number one katika mpango wa next year sio kubadilisha mamlaka ya rais, sijui kuongeza. Hapana. Next year priority number one, kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango. Si ni watoto wetu wako na certificate, diploma na degree?
Mimi ninasema kabla ya sisi kama viongozi kwa ubinafsi kusema ati tunaenda kubadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, kwanza to sort out unemployment amongst these young people, tuwapangie ajira kwanza. Na ndio mimi nasema budget ya kwanza next year lazima tuweke bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Sijui kama tunaelewana watu wa Homa Bay. Tunaelewana? Jambo la pili, leo mumesoma katika gazeti ya Standard. Wanasema Kenya hii inaumizwa na Fuliza. Kenya hii inahangaishwa na mashylock. Tunaelewana? Mimi nasema hivi, kabla hatujafanya hiyo mambo yote hawa wadosi wanasema tufanye, kwanza tuweke pesa ya serikali katika fund maalum itakayoweka pesa katika hazina itakayosaidia hawa wafanyibiashara wadogo wadogo, this micro, small and medium enterprise, tuweke bilioni 50 ili waweze kupata pesa ya kuinua biashara yao. Kutoka huyu mama wa chini hapa anauza samaki, huyu mtu wa kuvua samaki, hawa watu wa bodaboda na wafanyabiashara wengine wadogo wadogo, tuwapangie vile biashara yao itainuka. In any case, they account for 80% of all business in Kenya. Na wao ndio wanaajiri watu wengi katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Homa Bay, tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, mnasema mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza, vijana hawa wapate kazi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi, sio? Ili hawa vijana kwanza tuwashughulikie. Hawa vijana wapate ajira, na kina mama hapa na wafanyabiashara wadogo wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao. Ama namna gani, Homa Bay? Tunakubaliana? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza, ndio? Na mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini? Kwa hawa vijana wetu kwanza tuwapangie ajira, these young people. Alafu tupange biashara ya watu wadogo hapa chini, biashara yao inuke, na tusaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, na hawa wavuvi watuletee samaki huko tu, tuondoe njaa. Mnasema tuanze chini hapa bottom? Mnasema tuanze hapa kwa bottom, alafu tuende up? Yaani mnasema bottom up ama mnasemaje? Ni bottom up? Wangapi watu wa bottom up hapa? Watu wa Homa Bay. Mwisho, mimi nauliza nyinyi watu wa Homa Bay, sawa sawa, nyinyi si mnajua siku ile Agwambo alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye? Si 2007 nilisimama na Agwambo mpaka akakuwa Prime Minister wa Kenya? Si ni kweli? Si ni kweli? Si nimesimama na Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais wa Kenya? Safari hii mimi nimesema nasimama na hawa mahustler mpaka kila mtu apate haki yake. Hapana. Mimi nauliza nyinyi, kwani kuna mahali imeandikwa kazi yangu ni kusimama na hawa wadosi peke yao? Hapana, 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 hapana. Safari hii mimi nasimama na hawa watu wadogo hawa mpaka yule ambaye hana kazi apate kazi. Kwani iko makosa? Watu wa Homa Bay, iko makosa? Watu wawache madharau bwana. Hapana. No, no, no. Na ndio mimi nimekuja hapa tukubaliane na nyinyi. Mimi nataka niulize nyinyi. Yaani nyinyi kazi yenu mnataka mimi niendelee kufanyia hao wadosi kazi? Si wacha niwafanyie hao watoto wetu jameni, wapate ajira pia. Na hao wafanyabiashara wadogo wadogo hawa tuwainue. Hapana. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ngoja, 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 ngoja. Tumekubaliana? So, kwa heshima kubwa, watu wa Homa Bay, Mimi nimekuja hapa kuwasalimia na kuwaambia mambo yangu, kwa sababu mimi najua nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio kuamua. Si ni kweli? Si ni kweli? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtasema? Mtanisaidia mimi hustler jameni? Mtanisaidia? Hebu nione wale wanasema watasaidiana na hustler, nione. Hawa wadosi nimewasaidia ya kutosha bwana. Hawa watu wakwende nyumbani. Wacha mimi nisaidie hawa watu wadogo safari hii. Ama namna gani? Na hawa kina mama wanahangaika wa samaki hapa, mboga nini, wacha niwainue. Hawa wadosi wako sawa. Si namna hiyo? Tumeelewana? Wawinjore? Wawinjore? Tumekubaliana? Na nimesema kabla sijaondoka hapa, sawa sawa, nimesema nitawacha hapa shilingi milioni 2 ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa tauni hii. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Sijui kama tunaelewana. Watu wawache maneno. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niko hapa na viongozi wengi. Pole pole, mos mos. Mos mos. Omera. Mos mos. Ngoje, ngoje, ngoje. So, kwa sababu bado mimi niko na safari na mimi niko area hapa. Sudi yako area, wapi Sudi? Haya, huyu kijana anaitwa Sudi kutoka Eldoret. Pigeni makofi. Huyu mheshimiwa anaitwa Robi kutoka kule Kuria, mpigeni makofi. Huyu mheshimiwa anaitwa Kitayama kutoka hapa Migori, mpigeni makofi. Hawa ni wadosi wa area. So, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nasema asante sana watu wa Homa Bay. Leo kwethu kendo ritu ber, ber, ber. Mungu awabariki sana. Na mimi nawapenda sana. Na Mungu awabariki na awajalie. Thank you very much. God bless you. Thank you guys.
Tungesonga songa hapo, tusonge kidogo, tusonge kidogo pale mbele, so that we can have one meeting.
Aya, aya, aya. Wananchi wa Homa Bay, hamjambo? Homa Bay, hamjambo? Amosou jothurwa. Jothurwa untie? Jothurwa umor? Bwana Yesu asifiwe. Si munisalimie hewani hivi watu wa Homa Bay. Asanteni sana. Asante sana. Kwanza, mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru watu wa Homa Bay. Mimi nimelala hapa kwenu na nimefurahi sana mumenikaribisha. Na nimekuja hapa leo, hapa Dala, na mimi najua nimechukua muda mrefu sijakuja hapa Homa Bay. Corona kidogo ilitusumbua, lakini nimesema liwe liwalo, lazima nipitie hapa niwasalimie. Sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi. Mara ya mwisho nilikuja pale kuanzisha barabara, na tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima mambo ya maendeleo ya Homa Bay iwe katikati ya hiyo mpango. Ndio tukapanga hii barabara ilikuwa inawasumbua kutoka Kendu Bay mpaka hapa, tumeirekebisha. Barabara ya kutoka Kisii kupitia Oyugis kwenda mpaka Ahero tunairekebisha. Barabara ya kutoka hapa kwenda Mbita tunairekebisha. Jana nilisimama pale Kadel na nikawaambia watu wa Kadel, ile barabara ya kutoka Kadel kwenda Apala mpaka Kanyathiang, hiyo barabara lazima tutengeneze. Wawinjore. Nikawaambia vile vile barabara ya kutoka Nyaburu kwenda mpaka Rangwe, hiyo barabara saa hizi tena tunatengeneza. Tunaelewana? Na vile vile nikawaambia barabara ya kutoka pale Suba kwenda Sindo mpaka Kiabuya, hiyo barabara vile vile tunatengeneza. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Homa Bay? Pia nataka niwaeleze, kwa sababu tunajenga shule za teknolojia, Technical Training College katika Kenya. Tumesema hata hapa Homa Bay, Homa Bay shall not be left behind. Tumemaliza kujenga Technical Training College ya Rangwe. Tunaendelea and we are almost complete na Kabondo Kasipul, na ya Kasipul pia. Saa hizi tunajenga ya Suba North pale na itakamilika in the next couple of months, ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa hapa Homa Bay wanapata mahali pa kusoma ufundi wa teknolojia ili tuweze kuambatana na wao katika safari ya kutengeneza Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Homa Bay? Jambo la tatu, Tulikubaliana lazima tuunganishe stima. 2013 watu walikuwa na stima hapa Homa Bay walikuwa watu 11,000, 11,000 people. Lakini saa hizi after 9 years tumekunanisha watu na stima watu 93,000. 93,000 people are connected to electricity today in Homa Bay County. Tunaelewana? Tunajua bado tuko na matatizo ya maji hapa Homa Bay Town. Sawa sawa. At the moment, tukiendelea saa hizi tuko na pesa milioni 700 ya town ya Oyugis. Saa hizi tunaendesha mambo ya maji pale Oyugis. Tukiendelea saa hizi town yetu ya hapa Kendu Bay tuko na project ya milioni 600 inaendelea ya maji pale Kendu Bay. Katika mji huu wenu wa Homa Bay, we have a program we are going to sign shortly ya 1.2 billion ya maji ya hapa Homa Bay City. Wawinjore, tunaelewana? Lakini pia mimi nimekuja hapa. Sawa sawa. Nasema kuna barabara ingine hapo. Haya, mtaniambia ndio niende nipange. Lakini hata na hivyo, leo nimewatembelea niwasalimie, na si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka ujao. Nyinyi watu wa Homa Bay County muko tayari? Muko tayari tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja na watu wa Homa Bay, pamoja na watu ya region hii? Mimi nimekuja niwaambie hivi, na nataka mnisikize kwa makini. Mimi nasema hiyo mpango ya serikali ya mwaka ujao, priority number 1, agenda number 1 katika budget ya kwanza, vile tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four, mimi ninasema mwaka ujao we must commit the first 100 billion Kenya shillings in making sure these young people have opportunity to work. Nyinyi mnanielewa? Nataka munisikize vizuri.